Na wakazi wa Mumias Mashariki waliokosa kwenda shule ya msingi wamehimizwa kujiunga na shule za watu wazima. Akizungumza katika soko la Shianda, naibu kamishna wa eneo hilo Beatrice Odira anasema elimu hiyo hutoa fursa kwa watu wazima kuendeleza elimu yao na kuwafikia ndoto zao maishani. Ameongeza kwamba kujua kusoma na kuandika ni muhimu hasa katika dunia ya leo iliyojawa na utandawazi. Naye mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Livingstone Washali amewahimiza pia viongozi wa makanisa kuhakikisha kwamba wanarejea madarasani na kupata elimu ya msingi.
Wale ambao hawajui kusoma na kuandika waweze kujiunga na vituo vya adult education katika hii sehemu, na wale pia ambao walifanya class 8 na wakuendelea na masomo yao ya sekondari pia wanahimizwa kuja kurejesta katika ofisi ya education ili waweze kufanya KCSE. Kuwa na elimu ama kujua kusoma na kuandika ni muhimu kwa sababu itawezesha wananchi kuweza kufanya maendeleo yao, kufanya biashara na pia kujifanyia mambo yao.
Pale katika kanisa tunakaribisha viongozi wengi ama wale wasomi wengi sana ambao wamesoma, wamegraduate. So ni vibaya sana mchungaji unahubiria mtu ambao ako na degree, ako na master, ako na PhD na we mwenyewe hujaenda kwa shule. So ninaonanga wengine wanafungua Biblia, wanatazama ndani, unafikiria wanasoma, kumbe wameweka vitabu kwa kichwa. So nasema wachungaji wote katika Mumias East na kokote ambao popote ambao wachungaji wako waweze kurudi kwa shule. Masomo imekuja na hii masomo ni bure.
Tusonge.